Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi nione watu wa Githunguri. Basi mimi ninaona mko area na mimi pia niko area na nilikuwa nimekuja kanisani hapa Githunguri na nikaona siwezi kupita, wacha niwasalimie. Imekuwa siku nyingi mimi sijafika hapa, ile korona imetuletea kisirani, na nilikuwa nimepanga nikuje hapa Githunguri. Tuko na primary school kubwa hapa Githunguri town. Nilikuwa nataka nitembelee nione kama tunaweza kuongeza madarasa. Tunaelewana? Lakini leo nilikuja kwa sababu ya kanisa. Tulikuwa tunakuja kujenga kanisa ingine ya AIPCA pale, lakini nikaona ni vizuri nipitie hapa niwasalimie. Mmesalimika? Tuko pamoja? Wamama wa hapa Githunguri, niliambia huyu wa Mshomba aliniambia wamama wa Githunguri, wafanyabiashara hawa wa chini, hawa wa mama mboga, wanataka mimi nisimame hapa nijue mambo yao iko namna gani. Neguo. Na ndio nimepanga nikasema nitasimama hapa kwa sababu mnajua mimi nimeajiriwa na wananchi, na wananchi ndio wenye kusema, si namna hiyo? Na mimi najua tutaenda kuongea na wengine kule mbele, lakini hapa nilisema lazima nisimame niwasalimie na kwanza niwashukuru. Mimi na rafiki yangu rais tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia kura zenu na mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi kwa niaba yetu sisi wote, mimi nataka niseme asanteni sana. Neguo, tulikubaliana kwamba katika hiyo shughuli tunataka kubadilisha Kiambu wakati tunabadilisha Kenya. Ndio mkaona hizi mabarabara tumejenga. Hata nilikuja mpaka hapa kwa Michael kuanzisha ile barabara inatoka Ruiru kwenda kia Michael mpaka kule Uplands. Saa hizi kuna barabara hii tunaanza ya kutoka hapa mpaka ishikane na kule Matimbei, ndio ishikane the highway. Hiyo barabara vile vile tumesema tumejenga. Pia niliwaahidi barabara ya Komothai. Hiyo barabara ya Komothai sasa tunaendelea na kujenga kwa sababu tunataka kubadilisha Kiambu. Neguo kana tiguo. Vile vile mambo ya stima, wakati tulianza 2013 watu wenye stima Kiambu walikuwa 150,000. Saa hizi tumefikisha watu 420,000, tumeunganisha stima hapa Kiambu. Tuliwaambia tutawajengea Technical Training College. Nikiongea na nyinyi saa hizi tumejenga Technical Training Colleges sita mpya ikiwemo ya hapa Githunguri, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata mahali pa kujifunza ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwatayarisha watusaidie kusukuma gurudumu ya Kenya mbele. Neguo, tuko pamoja? Na sasa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, sawa sawa. Si hii serikali ya Jubilee tuliunda pamoja, si ndio? Na hiyo serikali ya mwaka ujao tutaunda pamoja. Nyinyi mko chonjo, tuunde hiyo serikali ya mwaka ujao pamoja, si ndio? Sasa mimi nataka tukubaliane, sawa sawa. Si mnajua rafiki yangu rais aliwachia chama ya Jubilee Murathe na Tuju. Sasa Murathe na Tuju wamesambaratisha Jubilee. Mara ya mwisho tulikuwa tunasikia ati wanataka kuuzia mtu ya kitendawili.
Sasa niwaulize watu wa Githunguri, mutaanza kujifunza kitendawili? Na ndio tukasema kwa sababu hii chama yetu imenunuliwa na mtu ya kitendawili, sisi ni watu wa wera ni wera. Sasa mimi nauliza nyinyi, tuende kitendawili ama tuende wera ni wera? Tuende wera ni wera, hiyo ya Uhuru Baro, hiyo UDA. Hebu nione wale wanasema twende wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. Harambee! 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 UDA! UDA! Bwana Kitendawili asikie. Sisi hapana, hatuna time ya kwenda kujifundisha kitendawili. Sisi ni watu ya wera ni wera. Na nilisikia mtu ya kitendawili juzi ati anasema ati mtu ya mkokoteni, mtu ya mama mboga na ule wa bodaboda ati ni takataka. Mimi namwambia Bwana Kitendawili, wewe hiyo matusi utawacha na hiyo madharau utakoma, kwa sababu sisi ni watu wa wera ni wera. Badala ya kudharau biashara ya mtu, wacha tuwawekee pesa ya serikali, hiyo biashara yao iinuke. Wacha tuwapangie mahali watafanya hiyo biashara, biashara yao iende mbele. Na ndio tunasema safari hii, kabla hatujabadilisha mambo ya katiba, ati tutengeneze vyeo, ati tugawane mamlaka, kwanza tuanze na mwananchi mwenye hana kazi, tuanze na ule mwenye biashara yake ni kidogo, tuanze na wakulima wapate mbegu, mbolea na soko ya sawasawa ya maziwa, ya kahawa, ya chai, ya avocado, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Neguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na ndio mnajua Mungu alitusaidia. Walikuwa wametupangia mambo ya rege. Mimi nikawaambia hii ni nchi ya Mungu. Hakuna mahali rege itaenda kwa nchi hii. Hii ni nchi ya Mungu. Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mkaomba rege ikakwama. Si rege ilikwama? Si ule muungwana alikuwa anatuambia nobody can stop reggae. Eh? Ama lakini si tumekwamisha rege na mambo ya Mungu. Sasa tunawaambia wachaneni na mambo ya katiba. Kwanza tubadilishe uchumi. Ama ni aje? Yes, tuanze na uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi, vijana milioni 4 ambao hawako na kazi tuwapatie kazi kwanza. Hawa mahasla wote, mama mboga na hawa wa mkokoteni na hawa wa Uhuru Baro hawa, kwanza tuweke pesa, biashara yao iinuke. Ama ni aje watu wa Githunguri? Tunakubaliana? Tuihamwe. Sasa mimi niko na swali mbili kwenu. Sasa si nyinyi mumeniona hapa nimekuja mambo ya maendeleo siku mingi. Siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye. Siku ile mambo ilikuwa imeumana. Mliona Bwana Kitendawili akisimama na yeye? Mliona mwile mtu ya katikati watermelon akisimama na yeye? Mliona mtu ya Cerelac ya Mululu akisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru na tukapambana mpaka akakuwa rais. Hata siku ile Maraga alileta kisirani akasema turudie uchaguzi, si mimi nilienda tena kutafuta hiyo kura mpaka Uhuru akakuwa rais. Sasa mimi nauliza nyinyi jameni, hata nyinyi mkiona hii kazi imebaki kwa sababu Uhuru anaenda kupumzika next year, mnaona mtu ya kitendawili kweli anawezana na hiyo kazi? Atajua hata mahali ya kuanzia? Kabla hajatufundisha kitendawili, si miaka 5 itakuwa imeisha. Sasa mimi nauliza nyinyi, mumejipanga? Eh? Ni kitendawili ama hustler ndiye anaweza hiyo kazi? Wapi kura ya hustler nione hapa? Kura ya hustler nione hapa Githunguri. Tumekubaliana? Tuihamwe. Tutatembea pamoja.
Asanteni sana, kwa sababu mimi niko na mambo ya kina mama. Mimi najua kina mama tutakutana pale mbele saa hizi. Nimebeba kitu yenu, na hawa mahasla wengine tutakutana. Haya, na hata nyinyi nitawapanga. Nyinyi wacheni maneno bwana, nitawapanga. Ala, kwani mnaona mimi ni mtu rejareja?